Mabibi na mabwana wa Omokenya TV, mahali popote mlipo, karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ili tuzame ndani na kuangalia ni kipi kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Aliyekuwa naibu rais, chuma ya kale, the king of Mlima, Rigathi Gachagua, bado kufikia sasa hajachoka kabisa. Ameenda mahakamani na ameapa kwamba kutoachilia ufunguo wa ofisi yake ili yule ambaye Rais William Ruto amemteua kuchukua nafasi yake kuingia katika ofisi hiyo. Kimeumana. Kabla nikuelezee kwa undani, ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na kwa kutazama kwako, barikiwa sana na Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba ukaweze kutupea a like katika kanda hii na isambaze kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kupitia Seneti, Rais William Ruto alikuwa mbioni na kupendekeza na kumteua waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, profesa, kuchukua nafasi hiyo. Lakini Rigathi Gachagua naye ako hospitalini akiendelea kupokea matibabu, maana aliweza kugonjeka siku ya Alhamisi jioni. Lakini amefika mahakamani kupitia mawakili wake, kupitia kampuni inaitwa Kamotho Njomo, wameenda katika mahakama ili kumzuia William Ruto kutochukua nafasi ya Rigathi Gachagua na kuweka mtu mwingine tofauti. Tutakuwa tunaangalia tukiendelea kufanya uchanganuzi, nitakueleza kwa undani. Sasa anasema ya kwamba kupitia kesi ambayo imewasilishwa ni kwamba anadai bunge la kitaifa na hata bunge la seneti wanaharakisha zaidi, wako mbioni kufanya hizi shughuli zote. Na katika kesi hii wameomba CJ, Chief Justice, Jaji Mkuu Martha Koome kuunda jopo la majaji kusikiza kesi yake ambayo imewasilishwa ili kumzuia William Ruto kutoweka mtu katika nafasi yake kuwa naibu rais. Swali ambalo tunajiuliza, maana now I want to put this into perspective. Will Gachagua succeed? Ni swali tunajiuliza. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atafaulu? Jibu ni no, haiwezekani. Kwa nini? Wakati tumekuwa tukifuatilia kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa katika mahakama mbalimbali, zilifika kesi 26 ambazo ziliwasilishwa na Gachagua kuzuia kung'atuliwa mamlakani. Lakini vile majaji walikuwa wanazungumza, walikuwa wanaeleza kwamba kila arm of the government inajisimamia. Kama ni judiciary inajisimamia mambo ya sheria, kama ni executive ni hivyo, na mambo ya parliament ni hivyo. Sasa kusema kwamba bunge inaharakisha shughuli hii kufanyika, Gachagua hawezi faulu kwa sababu parliament ama bunge inaendelea na kazi yake kivyake, na sasa na mahakama itafanya kazi yake kando na bunge. Sasa kufaulu kwa Rigathi Gachagua kwa kesi hii huenda ikuwe ngumu zaidi, kwa sababu hawatazuia bunge kuendelea kujadili Jina ambalo limefikishwa katika bunge sasa hivi na liliweza kusomwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, na jina hilo la Profesa Kithure Kindiki tayari wameanza kuzungumzia hilo, kumaanisha hapo wameanguka, hawezi faulu kuzuia bunge kuendelea kujadili, kwa sababu mahakama ilisema because we have three arms of the government na kila arm of the government inafanya kazi yake. One, hapo wamefaulu kusema kwamba bunge itaendelea na kazi yake na mahakama itaendelea na kazi yake, na shughuli hiyo imeanza ama imeng'oa nanga rasmi. Swali lingine la pili tunajiuliza, kwa sababu tunazamia jambo hili kwa undani na kufanya uchanganuzi, ni kwamba will Professor Kindiki be sworn in? Yaani Kindiki ambaye ameteuliwa kama naibu rais mpya ataapishwa na kuingia afisini? Jibu kufikia sasa no, kwa sababu ndio jina lake vile limepelekwa katika bunge na kujadiliwa. Mambo ya upigaji wa kura yataendelea tu kwa sababu ni separate arm of the government. Wakimaliza kuapishwa ndio kizungumkuti kiko. Maana Gachagua ameenda mahakamani, huenda sasa mahakama izuie Profesa Kindiki kuapishwa kuingia ofisini ile Rigathi Gachagua alikuwa anaitumia kama naibu rais, kwa sababu watasubiri mpaka wakati judgment itatolewa kutoka mahakama kwamba Gachagua atarudishwa kwa kiti ama hawezi kurudishwa. Lakini sasa hivi vile naelewa, ikiwa Rigathi Gachagua atafaulu kupitia mahakama, itabidi vile shughuli hii Kindiki ameshughulikiwa na voting imefanyika, amepata kura zaidi ya 233, atakuwa naibu rais mteule, lakini hajaapishwa. Inamaanisha kwamba ndio anaweza kukubaliwa kuapishwa, lakini Gachagua alipwe mshahara wote wa miaka 3 ambayo imesalia na marupurupu, ndio Profesa Kindiki aingie ofisini, ama ibadilishwe arudi kwa ofisi, Kindiki apotee. Lakini vile inaonekana ni ngumu, tutasubiri. Lakini sahau kwamba Profesa Kindiki anaenda kuapishwa pasipokuwa na jibu kutoka mahakama. Shughuli yote itaendelea bungeni, ndio nakubaliana, lakini mahakama lazima itoe uamuzi ikiwa Rigathi Gachagua amefaulu kwa kesi au la. Lakini Kindiki kuapishwa kuingia ofisini ni ngumu, tutasubiri tuone vile mahakama itamaliza hii kesi. Na Ruto na serikali wako mbioni kuhakikisha kwamba hii shughuli imekamilika ili Profesa Kindiki aingie ofisini waanze kuchapa kazi. Lakini siasa ni mchezo ambao haueleweki. Na katika siasa niliona Rigathi Gachagua akiombewa na William Ruto, walikuwa wanaweka magoti chini kanisani kabla ya kuteuliwa ama kuchaguliwa kuwa viongozi, lakini sasa hivi penye wamemalizia inaleta picha ingine kwa Wakenya kwamba never trust any politician in this country. Actually, not even in Kenya only, globally ni ngumu kutrust mwanasiasa. Nitakuwa naendelea kufanya uchanganuzi na kukueleza yale ambayo tunaendelea kuyapokea, na tutakuwa tunazama ndani kuona katiba inasema nini na ni kipi ambacho kinaendelea. Ladies and gentlemen, I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please, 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 I'm requesting, I'm begging you to consider subscribing to our YouTube channel. Please hit the subscribe button that is down here, and remember to turn on the notification bell that is against The subscribe button so that you can always continue to receive all notifications automatically by YouTube channel the moment I upload any video clip on this platform. Let's meet in the next video. Remember to share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Give us a thumbs up. Bye bye for now.